Ali Muhyiddin Mkoyogore atufungulie hadhara hii.
Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والمرسلين، واجعلنا من العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا Sadaqallahul aliyyul azim.
Inshallah tutaanza na maonesho yetu kwa kufunguliwa kwa khutba na Muhammad Ali kutoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto, kata ya Sunya, na huu ni mwanafunzi ambaye anasoma hapa hapa ambaye ametoka katika mkoa huo na wilaya hiyo. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maali Raisul Wuzara al-Mu'azzam Mwigulu Lameck Nchemba wa Samahatul Allamatun Nihrir Ad-Doktor Mufti Diyari Tanzania الشيخ أبو بكر زبير بن علي، ويا سادة والسيدات وجميع الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وجعل الصلاة المؤمنين راحة وسرورا، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد أرسله ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فاللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mheshimiwa mtukufu Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba na Mheshimiwa mwanachuoni mjuzi mno Dr. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali, na enyi mabwana watukufu na mabibi na nyinyi nyote mliohudhuria, ninakuamkieni kwa maamkizi ya Uislamu yenye kufanya ya umilele. Amani ishuke juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amejalia usiku na mchana yenye kutofautiana kwa yule ambaye ametaka kuonyeka au kwa yule ambaye ametaka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na akajalia swala kwa waumini ni raha na ni furaha, na rehma na amani zishuke juu ya bwana wetu na mtume wetu Muhammad ambaye amempeleka yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye kuongoza na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kufurahisha na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kuhofisha na hali ya kuwa ni mwenye kuongoza kwa Mwenyezi Mungu kwa idhni ya Mola wake, hali ya kuwa ni taa yenye kutoa nuru. Basi e Mola wangu wa haki, rehemu juu yake na juu ya hali zake na swahaba zake na wenye kumfuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Na ama baada ya yaliyokwisha tangulia, fabismi lajnati almudarrisin antahizu hadhihi alfursata aldhahabiyya liatakallama indakum kalimatan an tarikhi hadha alma'had. فمعهد دار المعارف للدراسات الإسلامية تم افتتاحه عام 2016 ميلادية في الشهر السابع شهر يوليو تاريخ 29. Basi kwa niaba ya kamati ya walimu ninachukua fursa hii yenye thamani kubwa ili nizungumze mbele yenu tamko kuhusu historia ya chuo hiki. Basi chuo cha Darul Maarif cha masomo ya Kiislamu ulitimia ufunguzi wake mwaka 2016 miladia mwezi wa 7 Julai tarehe 29. Waqad tawalla dhalika ar-rais at-Tanzani al-asbaq lijumhuriyati Tanzania al-Muttahida الشيخ علي حسن Mwinyi rahimahullahu rahmatan wasi'atan wa yaj'aluhu min ahli al-jannah. الآن تكمل 10 سنوات منذ افتتاحه، نسأل الله الكريم أن يديمه. Na hakika alitawalia hilo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Ali Hassan Mwinyi Amrehemu yeye Mwenyezi Mungu rehema zilizo wakundufu na amjalie yeye awe ni katika watu wa peponi. Hivi sasa imekamilika miaka 10 tangu kufunguliwa kwake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu akidumishe. Falana fi akhir sanati dirasiyah lil'am aljari 2026 faqad ajma'at lajnatu almudarrisin an tudhakkira almuslimina faidata falsafati salmi. Assalamu ghayatu kulli nabilin wa sharif wa tahqiqu salami matlabun dini wa watani. ولعل العنوان الأهم الأبرز لنظام أي حكم رشيد هو مدى تحقيقه لمصالح البلاد والعباد. Hivi sasa tupo katika mwisho wa mwaka uliopita, mwaka 2026, na hakika imepatana kamati ya walimu kuwakumbusha Waislamu faida ya falsafa ya amani. Amani ni mwisho wa kila tabia tukufu na jambo tukufu, na kuthibitishwa kwa amani ni matakwa ya kidini na kinchi, na huenda kipengele muhimu zaidi cha mfumo wote wa utawala bora ni kiwango cha kuyafikia maslahi ya nchi na watu wake. Wa ala aqalli taqdirin mada amali lidhalika wa sayihi ilayhi fa ay hukmin yas'a ila tahqiqi masalih albilad wal ibad fi dawi maani al-adli wal musawati wal hurriyyati al-mundabata بعيدا عن الفوضى والمحسوبية وتقديم الولاء على الكفاءة فهو حكم رشيد معتبر. Na juu ya uchache wa kukadiria angalau kiasi ambacho mfumo huo unafanya kazi kwa kujitahidi kwa hilo, basi sheria yoyote inayotaka kuyafikia maslahi ya nchi na watu wake kwa kuzingatia maana ya haki na usawa na uhuru wenye nidhamu uliokuwa mbali na machafuko na uhuru wenye nidhamu uliokuwa mbali na upendeleo na kutanguliza uwezo juu ya uaminifu, inachukuliwa sheria hiyo kuwa ni utawala bora wenye kuzingatiwa. Wa tahta hadha al-unwan ar-rais tatadaa tafasilu kathira kama satati tahdufu fi mujmaliha ila tahqiqi al-adl bikulli alwanihi as-siyasiyah والاجتماعية والقضائية بين البشر جميعا وعدم التمييز بين الناس على أساس اللون أو الجنس أو العرق فلا إكراه في الدين ولا حمل لأحد على الدخول فيه عنوة. Na chini ya kipengele hiki muhimu cha amani kinahitajia upambanuzi mwingi kama utakavyokuja, ambao unalenga kwa ujumla wake kwenye kuifikia haki kwa mifumo yake yote ya kisiasa na mifumo yake yote ya kijamii na mifumo yake yote ya kimahakama kati ya watu wote, na kutobagua kati ya watu juu ya misingi ya rangi au jinsia. Basi hapana kulazimishana katika dini, na hapana mtu yoyote wa dini yoyote anayepaswa kuingia ndani ya dini hiyo kwa kulazimishwa. Wa akhiran aqul fala dhalika uqaddimu lakum kalimata at-tahani والشكر والترحيب فأقول مرحبا بكم جميعا وشكرا لكم بحضوركم معنا في هذه الحفلة السامية، ونقدم لكم العذر بكل ما ترونه لا يليق لحضراتكم، ونود ونتمنى أن نفعل بكم كل جميل يليق لحضراتكم. Basi mwisho kabisa ninasema basi twendapo juu ya hilo la kuzungumzia faida ya falsafa ya amani, ninatanguliza kwenu ninyi tamko la pongezi na shukurani na makaribisho. Basi ninasema karibuni, karibuni nyote na kushukuriwani kwenu kwa kuhudhuria kwenu pamoja nasi katika hafla hii tukufu. Na tunatanguliza kwenu ninyi udhuru kwa kila lile ambalo mtaliona halifanani na hadhara zenu, na tunapenda na tunatamani tukufanyieni kila zuri ambalo linafanana na hadhara zenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bakari Maingo, yeye huyu ni kutoka katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kata ya Msanja. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nasa shu'uban wa qaba'ila lita'arafu وجعل بينهم مصالح وروابط ليتآزلوا ويتآلفوا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أوثق على التواصل والتراحم. وبعد، محاضرة فلسفة السلم. الإسلام هو دين السلام، ونبينا صلى الله عليه وسلم هو نبي السلام. وتحية الإسلام والمسلمين في الدنيا والآخرة هي السلام، والجنة إنما هي دار السلام، حيث يقول تبارك وتعالى في شأن عباده المؤمنين: لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Al-An'am 127 aya. Watukufu wa Kiislamu, ama baada waliokishatangulia, huu ni mhadhara wa kuelezea faida ya falsafa ya amani. Basi dini yetu ya Kiislamu hiyo ni dini ya amani, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mtume wa amani, na maamkizi ya dini yetu ya Kiislamu na Waislamu wote duniani na akhera, hiyo ni amani. Na pepo hakika si mengineyo, hiyo ni nyumba ya amani. Uthibitisho wa maneno haya ni wakati anaposema Mwenyezi Mungu ametakata na ametukuka kuwaambia waja wake waliokuwa waumini. Anasema Mwenyezi Mungu, wana wao nyumba ya amani mbele za Mola wao, kwa maana wana wao pepo mbele za Mola wao, naye Mwenyezi Mungu ndiye wali wao kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Isome Surati Al-An'am aya ya 127. Wa tahiyatu ahli al-jannati fil jannati salam, haythu yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Yunus 10 aya. Wa tahiyatul malaikatu lahum fiha salam, haythu yaqulu al-haqqu jalla jalaluhu wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, salamun alaykum salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ar-Ra'd 23 aya ila 24 aya. Watukufu wa Kiislamu, na maamkizi ya watu wa peponi ndani ya pepo hiyo ni amani. Uthibitisho wa maneno haya ni wakati anaposema Mwenyezi Mungu ametakata na ametukuka. Madai yao watu wa peponi wanasema kutakata na mawe ni kwa Mwenyezi Mungu, na maamkizi yao ndani ya hiyo pepo ni amani. Isome Surati Yunus aya 10. Na maamkizi ya malaika kwao wao ndani ya pepo hiyo ni amani. Uthibitisho wa maneno haya ni wakati anaposema Mwenyezi Mungu ametakata na ametukuka, na malaika wanaingia juu ya watu wa peponi katika kila mlango katika milango ya peponi, na wakiingia watasema kuambia watu wa peponi, amani iwe juu yenu, amani iwe juu yenu kwa vile mlivyosubiri. Basi bora ya makazi ni makazi haya ya peponi. Isome Surati Ra'd aya ya 23 hadi aya ya 24. Fadaruratu salami lilinsani fil islam tanbu'u min annahu dinun ya'dilu baina an-nasi jami'a fil huquqi wa fil wajibat. Watukufu wa Kiislamu, Basi ulazima wa amani kwa mwanadamu unachimbuka, kwa maana unazalikana kwamba dini ya Kiislamu ndiyo dini pekee inayofanya uadilifu kwa watu wote duniani katika kutekeleza haki mbalimbali na katika kutekeleza nyajibu mbalimbali. Wayuaminu biqabuli al-akhari wal-mukhtalifi fallahu ta'ala khalaqa an-nasa mukhtalifin. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalik khalaqahum. Hud 118 aya ila 119 aya. Watukufu wa Kiislamu, lakini vile vile dini ya Kiislamu ndio hayo humpa amani kwa kumkubali mtu mwingine anayekubali Uislamu. Lakini vile vile dini ya Kiislamu ndiyo dini ambayo humpa amani asiyoukubali Uislamu. Amesema Mwenyezi Mungu ametaka inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Al-Hujurat 13 aya. Watukufu wa Kiislamu, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja ili mpate kujuana, na hakika mtukufu wenu zaidi mbele za Mwenyezi Mungu ni ule mcha Mungu wenu, na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno wa mnayoyatenda. Isome Surati Al-Hujurat aya ya 13. Ay litataarafu wa tataawanu wa tatakamalu la litataharabu wa tataqatalu wa yasfika ba'dukum dama ba'dhin. Watukufu wa Kiislamu, maana aya hii ni kwamba ametuumba Mwenyezi Mungu ili tujuane na kusaidiana, na wala hajatuumba Mwenyezi Mungu ili tupigane vita, na wala hajatuumba Mwenyezi Mungu ili tuane, na wala hajatuumba Mwenyezi Mungu ili mwage baadhi yetu kumwaga damu ya baadhi nyingine. Bal innana lanara ma kana min an-nabi sallallahu alayhi wasallam مع سيدنا أسامة ابن زيد رضي الله عنهما عندما طعن رجلا برمحه حتى قتله بعد أن نطق بالشهادة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فقال أسامة: يا رسول الله، إنما كان. قال: أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ يقول أسامة: فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. متفق عليه. وعند الطبراني: هلا شققت عن قلبه حتى يستبين لك؟ المعجم الكبير للطبراني. Watukufu wa Kiislamu, bali sisi tunaona na tunajifunza kupitia kisa kilichotokea kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na bwana wetu Usama mtoto wa Zaid, wakati Usama alipomkita mtu kwa mkuki wake mpaka akamuua yeye baada ya kutamka shahada. Nini alisema mtume kumwambia Usama? Akasema mtume kumwambia Usama, ewe Usama, hivi umemuua yeye baada ya kusema la ilaha illa Allah?
Akasema Usama kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika si mengineyo, yeye alikuwa ni mwenye kutaka udhuru wa kuepukana na kufa. Akarudia tena Mtume kumwambia Usama, ewe Usama, hivi umemuua yeye baada ya kusema la ilaha illa Allah? Anasema Usama, hakuacha kuwa Mtume, anarudia rudia maneno haya juu yangu mpaka nikatamani kwamba mimi nisingekuwa ni mwenye kusilimu kabla ya siku ya leo. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Na katika mapokezi mengine mbele ya Imamu Tabarani anasema Mtume kumwambia Usama, hivi umeupasua moyo wake likakudhihirikia hilo la kutaka udhuru wa kuepukana na kufa? Isome Mu'jamul Kabir ya Imamu Tabarani. Mimma yuakkidu anna al-Islam harisun kullu hirsin ala hifdhi ad-dima wa anna al-asla fi al-Islam huwa ismatuha la safkuha. Watukufu wa Kiislamu, miongoni mwa matukio ambayo yanatilia nguvu kwamba dini ya Kiislamu ni yenye kupupia kote juu ya kuzilinda damu za watu, na kwamba asili ya dini ya Kiislamu hiyo ni kuzilinda damu za watu na si kumwaga damu za watu. Watuaddu falsafatu silmi hiya alqadiyatu arrasikhatu fil fikri alislami haythu yaqulu alhaqqu subhanahu ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Al-Baqara 208 aya. Watukufu wa Kiislamu, na uhesabiwa falsafa ya amani kwamba ndiyo kadhia yenye kuthibiti juu ya fikra ya Kiislamu. Uthibitisho wa maneno haya ni wakati anaposema Mwenyezi Mungu ametakata na ametukuka, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu, kwa maana ingieni katika amani hali ya kuwa wote, na wala msifuate mwenendo wa shetani. Hakika shetani kwenu nyinyi ni adui tena mwenye kuweka wazi uadui wake. Isome Surati al-Baqara aya ya 208. ووفق مفهومي الموافقة والمخالفة في فهم هذه الآية فإن من يسير في طريق السلم الإنساني متبع لما أمر الله عز وجل به عباده المؤمنين. Watukufu wa Kiislamu, kulingana kwa dhana ya kuwafikiana, mafuhumu ya kuwafikiana aya hii, basi yule ambaye anakwenda katika kuilinda amani ya mwanadamu, basi mtu huyu moja kwa moja ni mwenye kufuata lile ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu kuamrisha waja wake waliokuwa waumini. Waman yasluku masalika alfirqa washiqaqi wattakfiri wattafjir والخوض في الدماء والولوج فيها بغير حق فسادا أو إفسادا متبع لخطوات الشيطان الذي هو لنا جميعا عدو مبين. Watukufu wa Kiislamu, na ule ambaye anafuata njia ya kufarikiana, anafuata njia ya kugombanisha watu, anafuata njia ya kuwakufurisha watu, anafuata njia ya kuwatia watu katika uovu, anafuata njia ya kuingilia kumwaga damu za watu na kuzifikia haki za watu, kwa maana kwa njia ya kuwaibia watu, njia ya kufanya uporaji na njia nyingine, basi mtu huyu moja kwa moja ni mwenye kufuata mwenendo wa shetani, shetani ambaye kwetu sisi sote ni adui, tena mwenye kuweka wazi uadui wake. Hadha yafahamuni vyema haya. Intaha alqalami, sayastamiru akhitari fi hadhihi almas'alati insha Allah, wabillahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Baada ya huyo tutapata kiburudisho cha kasida, na kasida hii imetungwa na mwanafunzi wa hapa hapa makao makuu anayeitwa Muhammad Riziki Boto, ambaye yeye ametokea katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kata ya Songe, na maneno yake anasema: habadha darul maa fakhrul ata qad hawat haqqa thimara wal mazaya marhaban fi rai'ina ahla albila kay tusibu fadla min ahli alwasaya.
مرحبا في ريعنا أهل البلا، مرحبا في ريعنا أهل البلا، كي تصيبوا فضل من أهل الوصايا.
أبدا دار الماء دار الماء فخر العطاء، قد حوت حق الثمار والمزايا. حبذا دار الماء دار الماء فخر العطاء، قد حوت حق الثمار والمزايا. مرحبا في رأينا على البلاد، مرحبا في رأينا على البلاد، كي تصيبوا فضل من أهل الوصايا.
إنما التعليم فيها بلغة، فاقصدوه قد تنالون الخبايا. يجعل الإنسان درا دائما عاليا في عمر صال سجايا. مرحبا في ريعنا أهل البلا، مرحبا في ريعنا أهل البلا، كي تصيبوا فضل من أهل الوصايا.
حبذا دار الماء دار الماء فخر العطاء، قد حوت حق الثمار والمزايا. حبذا دار الماء دار الماء فخر العطاء، قد حوت حق الثمار
والمزايا.
مرحبا في رأينا
أهل البلاد،
مرحبا في رأينا أهل البلاد، كي تصيبوا من أهل الوصايا.
فضلا الله إنه مفتاح في الحياة بدا ونورا في البرايا، ما رق من قد رك كل المدى، بل بأدب سما أهل الخفايا. مرحبا في ريعنا أهل البلا، مرحبا في ريعنا أهل البلا، كي تصيبوا فضل من أهل الوصايا.
حبذا دار الماء
دار الماء فخر العطاء،
قد حوت
حق الثمار والمزايا.
حبذا دار الماء دار الماء فخر العطاء،
قد حوت حق الثمار والمزايا.
Mwingine wa makao makuu aitwaye Ibrahim Salim Ramadhan, yeye ametokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kata ya Mabombwe. Karibu Ibrahim Salim Ramadhan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
taala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala kitabahu hidayatan lil alamin wa rahmatan lil mu'minin wa shifaa lima fi sudurin nas ajma'in. Wassalatu wassalam ala sayyidina al-awwalin wal akhirin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Naam, السمير على إيضاح فلسفة السلم كما قال من سبك من هذه المسألة العظيمة. منها: لقد علمنا ديننا إنصاف الآخر حتى في طريق المحاورة والمجادلة بالتي هي أحسن. فقال تبارك وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. النحل آية 125. وقال تبارك وتعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. العنكبوت آية 46. وقال سبحانه على لسان نبينا صلى الله عليه وسلم: وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. 7 آية 24. مع المعرفة الواضحة التي لا لبس فيها بمن هو على هدى ومن هو في ضلال مبين، وهو ما يسميه علماء البلاغة الإنصاف. وعليه قول حسان بن ثابت رضي الله عنه يرد على أبي سفيان بن الحارث، وكان قبل إسلامه قد هجا نبينا صلى الله عليه وسلم، فأجابه سيدنا حسان رضي الله عنه بقوله: هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء، أتهجوه ولست له بكفء فشركما لخيركما الفداء. Hakika imetufundisha sisi dini yetu kuchunga haki za watu wengine mpaka katika njia ya mahojiano kati ya vyombo vya habari kwa hoja ambazo hizo ni nzuri na si kuchafuana, na katika njia za majadiliano ya kidini kwa hoja ambazo hizo ni nzuri. Anasema Mwenyezi Mungu ametakata hali ya kuwa ametukuka kwamba lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri, na jadiliana nao kwa hoja ambazo hizo ni nzuri. Isome Surati An-Nahl aya 125. Anasema tena Mwenyezi Mungu kutakata na maoni kwake hali ya kuwa ametukuka kwamba msijadiliane na ahlal kitabi.
Sasa hivi tuna toa udhuru kidogo, Mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi watakuwa wanaingia. Mtoa mada, naomba pale pale ulipomalizia inshallah utaendelea dakika moja hivi sasa, kiongozi wetu mkuu ataingia.
Atakapoingia katibu wa vijana, basi mnajua zile chachizo zetu za kheri, nini kifanyike ili mradi viongozi wetu wanaingia. Na hivi ninavyosema ndio hao wanaingia.
Mlinde na kila shari, mlinde na kila shari, BAKWATA iwe salama. Amin, amin. Mola mjaze neema, Mufti bin Zuberi, Mola mjaze neema, mlinde na kila shari, mlinde na kila shari, BAKWATA iwe salama. Amin, amin. Jina le Abubakari, tabia zake ni njema, mcheshiana kiburi, suluki za maulama. Mlinde na kila shari, mlinde na kila shari, BAKWATA iwe salama. Amin, amin.
Haya, tukaeni chini. Baada ya karamu hiyo ya kumpokea mufti, maonyesho yanaendelea. Nawaomba kaka zangu wa itifaki wanichungie muda wa maonyesho.
Anasema Mwenyezi Mungu ametakata hali ya kuwa ametukuka kwamba msijadiliane na ahlul kitabi isipokuwa kwa hoja ambazo hizo ni nzuri. Isome Surat Al-Ankabut aya 46. Anasema tena Mwenyezi Mungu kutakata na mawi kwake juu ya ndimi ya mtume wetu, arhimu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, kwamba hakika sisi au nyinyi kikundi kimoja kati yetu kipo katika uongofu au katika upotevu uliokuwa wazi. Isome Surati 7 aya 24. Pamoja na kujulikana kuliko kuwa wazi, kujulikana ambako hapana kutatiza ndani yake, kumjua ambaye yupo juu ya uongofu na kumjua ambaye yupo katika upotevu uliokuwa wazi. Na hili ndilo ambalo wanaliita wanawachuoni wa balagha al-insaf, kwa maana ya kuchunga haki ya watu wengine. Na tuendapo juu ya hilo la kuchunga haki za watu wengine, ni ile kauli ya Hassan ibn Thabit, amwie radhi Mwenyezi Mungu yeye. Anamjibu Abi Sufyan bin al-Harith, na alikuwa Abi Sufyan kabla ya kusilimu kwake amemtukana mtume wetu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Akamjibia yeye bwana wetu Hassan, amwie radhi Mwenyezi Mungu yeye kwa kusema kwake, umemtukana Mtume Muhammad, nikamjibia matusi yake. Na hapana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hilo la mimi kumjibia Mtume Muhammad malipo. Hivi unamtukana yeye na haukuwa wewe kwake yeye ni mfano wake. Basi hakika shari yenu kwenye kheri yenu ni ukombozi. Jambo la kustaajabiwa kwa kuzingatia kisa cha Abi Sufyan na Hassan ibn Thabit kumtetea Mtume Muhammad matusi yake, ni kwa Waislamu wa leo. Anatukanwa kiongozi baada ya wao kumshambulia yule ambaye anamtukana kiongozi, bali wao wanafurahia kejeli, dharau, matusi anayopelekea kiongozi wao bila kumtetea. Na haya ndiyo maajabu ya Waislamu wa leo. Allahu akbar. Si Waislamu gani sisi? Waislamu gani sisi? Allahu akbar.
Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shadid al-hirs ala sawni huquqi al-insan wa ihtirami insaniyatihi wa adamiyatihi wa ikhtiyarihi. ولهذا جاء في إحدى رسائله إلى أهل نجران: ولنجران وحشيتها جوار الله وذمة محمد النبي صلى الله عليه وسلم على أنفسهم وملتهم وأرضيهم وأموالهم وغائبهم وشاهدهم وعشيرتهم وبيعهم، وألا يغيروا مما كانوا عليه، ولا يغير حق من حقوقهم ولا ملتهم، ولا يغير أسقف من أسقفيته ولا راهب من رهبانيته، وكل ما تحت أيديهم من قليل أو كثير. وعندما جاءه صلى الله عليه وسلم وفد نجران وحان وقت صلاتهم، سمح لهم النبي صلى الله عليه وسلم بإقامة صلاتهم في مسجده المبارك صلى الله عليه وسلم، فأراد الناس منعهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوهم، فاستقبلوا لمشرك فصلوا صلاتهم. Hakika alikuwa Mtume ni mwingi wa kupupia juu ya kulinda haki za watu na kuheshimu utu wa mtu na wanadamu wa mtu na khiari ya mtu. Na kwa ajili ya hilo imekuja katika moja ya barua yake kwenda kwa watu wa Najrani isemayo kwamba wana watu wa Najrani na watu wa kando kando ya Najrani, amani ya Mwenyezi Mungu na dhima ya Muhammadi ambaye ni mtume, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe juu ya nafsi zao na mila zao na ardhi zao na mali zao na watu wao wa mbali na watu wao wa karibu na jamaa zao na biashara zao. Na ikumbukwe watu wa Najrani si katika Waislamu, lakini barua ya Mtume Muhammad inatubainishia kuwa wana amani ya Mwenyezi Mungu. Sasa vipi wewe uvunja amani ya mtu? Vipi wewe unavunja amani ya mtu? Inaendelea kusema barua ya Mtume Muhammad iliwafikia watu wa Najrani kwamba na kutobadilisha miongoni mwa yale ambayo wapo juu yake, na kutobadilisha haki yoyote katika haki zao wala mila yoyote, na kutobadilishwa askofu katika uaskofu wake, na kutobadilishwa padri wa kinaswara katika upadiri wake. Na hii ndiyo barua ya Mtume Muhammad kwenda kwa watu wa Najrani. Na wakati ulipomwijilia Mtume, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe ugeni wa watu wa Najrani, Mtume alitoa nafasi kwa watu wa Najrani kwa ajili wasimamishe swala zao katika msikiti wake mtukufu. Basi kwa sababu ya hilo wakataka watu miongoni mwa sahaba kuwazuia wao. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, kuwa waacheni. Wakaelekea mashariki wakaswali swala zao. Hivi waonaje mtu ambaye anakuchukulia kuwa wewe ni adui yake, alafu anakuja kwako unamkaribisha mpaka katika msikiti wako mtukufu, unamwambia swali hapa, na huyo wakati huo si Muislamu, ni dini nyingine. Hii ni kuonesha kuwa Mtume Muhammad alikuwa analinda amani kwa watu wengine. Hebu tuige huko, tuige huko. Wa indama jaahu wafdu nasara alhabashati istaqbalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam وأكرمهم بنفسه وقال إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين فإني أحب أن أكافئهم. دلائل النبوة للبيهقي. وعلى هذا النهج النبوي صار الخلفاء الراشدون. فقد اقتدى سيدنا عمر ابن الخطاب رضي الله عنه بالنبي صلى الله عليه وسلم عندما ضمن لأهل إلياء القدس من المسيحيين أمنهم وأعطاهم أمانة لأنفسهم وأموالهم وكنائسهم، ولا تهدموا ولا ينتقص منها ولا من حيزها شيء من أموالهم، ولا يكرهون على دينهم ولا يضار أحد منهم. Na wakati ulipomwijilia Mtume ugeni wa manaswara wa Kihabeshi, manaswara wa Kihabeshi walimwelekea Mtume, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, na Mtume aliwakilimu wao kwa nafsi yake, akasema Hakika hawa manaswara wa Kihabeshi walikuwa kwa sahaba zetu ni wenye kuwatukuza, basi hakika mimi nimependa kuwalipa wao. Isome Dalail an-Nubuwa ya Imamu Baihaqi. Na juu ya njia hii ya Mtume wamekwenda makhalifa waongofu. Hakika amefuata bwana wetu Umar ibn al-Khattab, amwie radhi Mwenyezi Mungu yeye kumfuata Mtume, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Wakati Mtume alipowekea dhamana watu wa Iliya al-Qudus miongoni mwa Wakristo, Mtume aliwapa amani wao juu ya nafsi zao na mali zao na makanisa yao, na wala hayatovunjwa na wala hakitochukuliwa kisasi katika hayo makanisa wala vilivyokuwa kando kando ya makanisa, kitu chochote miongoni mwa mali zao, na wala hawatolazimishwa juu ya dini yao, na wala hatudhuliwa yeyote miongoni mwao. Waman ahabba an yabqi ala dinihi fa'ala almuslimina an yuballighuhu ma amara duna ghadi.
Bas, toa salamu, toa salamu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Muite mwingine.
Nimuite kwenu anayefuata ni Ali Muhammad Abdallah, wanafunzi wa hapa hapa makao makuu, lakini ametokea katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kata ya Mafisa.
Njoo soma sawa sawa. Ukisoma kwa staili hiyo iliyopita nitakukata vile vile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad fakhr al-anam wa misbahi dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Astamiru ala idahi faidati falsafati silmi kama qala akhi sabiq minha waqad kana min manhaj nabiyina sallallahu alayhi wasallam annahu ya'fu amman zalamah wa yu'ti man haramah wa yuhsinu ila man asaa ilayhi. Amma muamalatuhu sallallahu alayhi wasallam lighairi almuslimin fatarasakhaha watatawajjaha wathiqatul madina allati rushat al-asas at-ta'ayush as-silmi المشترك بين البشر في أسمى معانيه الإنسانية. وتعد هذه الوثيقة من أفضل النماذج في تاريخ البشرية للعيش الإنساني السلمي المشترك، وإننا لفي أمس الحاجة إلى العودة إلى هذا التراث العظيم وهذا التطبيق الراقي لحق الإنسان في الحياة والمواطنة المتكافئة. Na hakika ilikuwa ni katika njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kwamba yeye anamsamehe yule ambaye amemdhulumu na anampa yule ambaye amemnyima, na anatenda wema kwa yule ambaye amemtendea uovu. Ama maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wasiokuwa Waislamu, umeweka misingi na umeavisha taji mkataba wa mji wa Madina, mkataba ambao umeweka misingi kwa misingi ya kuishi kwa amani kati ya watu katika tukufu mno ya maana ya kiubinadamu. Na uchukuliwa mkataba huu kuwa ni mojawapo ya mifano iliyokuwa bora katika historia ya kibinadamu kwa ajili ya kuishi pamoja kwa amani. Na hakika sisi tunahitajia mno kwenye kurejesha urithi huu mkubwa na matumizi haya ya juu kwa ajili ya haki ya mwanadamu katika uhai wake na haki zake za kiraia. Wasilhami ruhi tasamuhi allati yufidhu biha tarikhuna alhadari alladhi yuasilu litaayush almushtarak ala asas wataniyati wa insaniyati raqiya. Faqad wada'at hadhihi alwathiqa asas at-taayush alladhi yuridu al-islam liabnai almujtama alwahid ala ikhtilafi diyanatihim wa mu'taqadatihim, khususan ahlan lijumhuriyati Tanzania almuttahidati alladhina ashu hina min az-zamani fil ittihadati wal ishtirak baina almuslimina wa ghairi almuslimin, na kupata msukumo wa moyo wa kuvumiliana, kuvumiliana ambako imeenea kwa huko kuvumiliana historia yetu yenye ustaarabu, historia ambayo inakufanya ni kuasiri kuishi pamoja katika misingi ya kitaifa na misingi ya kibinadamu. Basi hakika mmeweka mkataba huu misingi ya kuwepo ushirikiano, misingi ambayo inautaka misingi hiyo Uislamu kwa ajili ya kujenga jamii iliyokuwa moja bila kujali kuhtarifiana dini zao na itikadi zao, haswa haswa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kwamba wameishi kitambo katika zama, katika kuwa ni kitu kimoja na kushirikiana kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Inna salama alhaqiqi yaqtadi an yakuna alinsanu fi salamin ma'a nafsi, ma'a asdiqaihi, ma'a jirani, ma'a an-nabat wal hayawan wal jamad. Hakika amani ya uhakika inahukumilia kuwa mwanadamu yu katika amani pamoja na nafsi yake, pamoja na marafiki zake, pamoja na majirani zake, pamoja na mimea na wanyama na vitu vigumu. Alam yakul nabiyu sallallahu alaihi wasallam almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmu'minu man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim. Ndugu zangu Waislamu, hivi hakusema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu ni yule ambaye wamesalimika nduguze Waislamu kutokana na ulimi wake na mikono yake, na muumini ni yule ambaye wamesalimika kutokana na yeye watu juu ya kuzimwaya damu zao na mali zao. Wa fi riwayatin Abdullah bin al-Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ayyul muslimina khairun qala man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Na katika riwaya nyingine kutoka kwa Abdullah bin al-Amri bin al-As, Mwenyezi Mungu awawie radhi wawili hawa, kwamba mtu mmoja alimuuliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni nani Muislamu bora? Akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumjibu mtu yule, Muislamu bora ni yule ambaye wanasalimika nduguze Waislamu kutokana na ulimi wake na mikono yake. Sahiha Muslim, isome Sahiha Muslim.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Qil wa man ya Rasul Allah? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Sahih al-Bukhari. Na akasema vile vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hawi muumini mmoja wenu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hawi muumini mmoja wenu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hawi muumini mmoja wenu. Pakasemwa, ni nani huyo ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye ni yule mtu ambaye hasalimiki jirani yake na mabara yake. Isome Sahihi al-Bukhari. Wazada al-Imam Ahmad, qalu ya Rasul Allah wama bawaiqu? Qal sharruhu. Musnad Ahmad hadha. Na akasema vile vile Imam Ahmad, na akazidisha vile vile Imam Ahmad akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni yapi mabara yake? Akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mabara yake ni zile shari zake. Isome Musnad Ahmad. Sastamiru fi tawdihi akhsabik hadha wa ila huna aqul wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya huyo tutapata kiburudisho cha kasida ambayo imetungwa na mwanafunzi wa hapa hapa makao makuu aitwaye Adnan Juma Zuberi Msukulu, na jina linajionyesha ni mwanafunzi pia ambaye ni mtoto wa mudiri wetu Sheikh Juma Zuberi Msukulu, ambaye ametokea hapa hapa Dar es Salaam Kinondoni, Kinondoni Shamba. Maneno yake yanasema: bushra lana darul maa qad i'tala mahdhan wa fadlan wartaqa fakhira dhalika tajun bisifatin sama wadin yasiru talibun basira.
بصفة سما ذلك تاج بصفة سما ودي يصير يلبهم باسرا.
بشرى لنا دار الماء قد تلا محضا وفاضلا
وارتكى فاخرا.
بشرى لنا دار الماء قد تلا
محضا وفاضلا فاخرا.
وارتقى ذلك تاج بصفة السماء، ذلك تاج بصفة السماء، ودي يصير طالب باسرا.
الله عجل سلاما والهدى مائلا في درسه مواظبا ماهرا بلوغه تكاء في بلغتي وطول مدة الخلا بادرا حرص ذكاء واصطبار كذا معلمون هادي الأنا ناذرا. ذلك تاج بصفة سماء، ذلك تاج بصفة سماء ودي يصير طالب بشرى لنا دار الماء قد تلا محضا وفضلا وارتقى فاخرا. بشرى لنا دار الماء قد تلا محضا وفضلا وارتقى فاخرا.
ذلك تاج بصفة السماء، ذلك تاج بصفة السماء، ودي يصير طالب باصرا.
الله فقه لذات كل خيار الورى عند وجوه ناس لا عاصرا. دع كسلا إذ مخرج سائغ بالجد في ساحتنا صابرا. ذلك تاج بصفة السماء، ذلك تاج بصفة السماء، ودي يصير طالب باصرا.
بشرى لنا دار الماء قد تلا محضا وفضلا
وارتقى فاخرا.
بشرى لنا دار الماء قد تلا محضا وفضلا
وارتقى فاخرا.
ذلك تاج بصفة السماء، ذلك تاج بصفة
السماء،
ودي يصير طالب باصرا.
Ahsantum. Ali Mboweto, yeye ni kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, kata ya Somanga.
Mlete huyo, mlete.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi rafa'a al-qadra al-ilmi wal ulama'i wa ja'alahum warathata al-anbiya'i. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin imamil atqiya'il anqiya'i wa ala alihi wa ashabihi al-asfiya'i. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin. Walamma suila sallallahu alayhi wasallam an imra'atin sawwamatin qawwamatin illa annaha tu'dhi jiranaha, faqila lahu ya Rasul Allah inna fulanata taqumu al-laylata wa tasumu an-nahara wa taf'alu wa tasaddaqu wa tu'dhi jiranaha bilisaniha. Faqala sallallahu alayhi wasallam la khayra fiha hiya min ahli an-nar. Rawahu al-Bukhari. Zamani alipoulizwa Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe kuhusu mwanamke mwenye kufunga mno, kuhusu mwanamke mwenye kusimama mno usiku, basi pakasemwa kuambiwa Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika fulani anasimama usiku, hakika fulani anafunga mchana, hakika fulani anafanya ibada mbalimbali na anatoa sadaka.
Na lakini anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake, na lakini anamkera jirani yake kwa ulimi wake, na lakini jirani yake ana amani kwa sababu yake. Vipi kuhusu mtu huyu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Vipi kuhusu mwanamke huyu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, hapana kheri ndani yake, yeye ni katika watu wa motoni. Hapana kheri kwa mwanamke huyo, yeye ni katika watu wa motoni. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam bihaqqi rahmatin lil alamin yuasilu lissalam alkauni. Dakhala sallallahu alayhi wasallam bustanan lirajulin min al-ansar fa idha fihi jamalun falamma ra'a al-jamalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hanna wa dharafat aynahu فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسخ ظفراه فسكت فقال: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ فإنه شكا إلي أنك تجيعه وتدئبه. Sunan Abi Daud. Hakika alikuwa Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, kwa haki ya kuhurumia viumbe, anawekea misingi amani ya ulimwengu. Aliingia Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe bostani ya mtu mmoja katika Maansar. Basi mara akamwona katika ile bostani ngamia. Zamani ngamia yule alipomwona Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, alimlilia mwanawe na akatoa machozi macho yake. Akamwendea Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe ngamia yule, akampangusa singa zake akanyamaza. Akasema Mtume Muhammad, nani bwana ngamia huyu? Ni wa nani ngamia huyu? Akaja kijana katika Maansar akasema, ni wa kwangu mimi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, hivi muogopi Mwenyezi Mungu katika mnyama huyu, mnyama ambaye amekumilikisha wewe Mwenyezi Mungu yeye? Hakika yeye ameshtakia kwangu mimi kwa kwamba wewe unamwacha na njaa na unamtia adabu. Isome Sunan Abi Daud. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin fantalaqa lihajatihi fara'ayna hummaratan ma'aha farkhani faakhadhna farkhayha فجاءت الحمرة فجعلت تفرش ترفرف بأجنحتها فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من فجع هذه بولدها ردوا ولدها إليها. Sunan Abi Daud. Kutoka kwa Ibn Mas'ud amwie radhi Mwenyezi Mungu, yeye anasema tulikuwa sisi pamoja na Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe katika safari. Akaondoka Mtume kwa ajili ya haja yake, basi tukamwona usige wapo pamoja na yeye vifaranga viwili, tukavichukua vifaranga vyake. Basi akaja yule usige akaingilia anagalagala, yani anagalagala kwa mbawa zake. Akaja Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe akasema, nani amemtia machungu ndege huyu kwa kumchukua mwanawe? Nani amemtia machungu usige huyu kwa kumchukua mwanawe? Mrudishieni mwanawe juu yake. Isome Sunan Abi Daud. Alam yukhbiruna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna imra'atan dakhalat an-nar fi hirratin habasatha hatta matat. Fa'an Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت فيها النار، لا هي أطعمتها ولا سقتها إذ حبستها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. متفق عليه. Hivyo kutupa habari Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe kwamba mwanamke mmoja aliingia motoni kwa sababu ya paka aliyemfunga mpaka akafa. Kutoka kwa Abdullahi mtoto wa Umar awe radhi Mwenyezi Mungu wawili yao, kwamba Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe anasema ameadhibiwa mwanamke mmoja kwa sababu ya paka aliyemfunga mpaka akafa, na akaingia motoni kwa sababu ya paka huyo.
Hakuwa yeye anamlisha wala anamnywisha pindi alipomfunga, wala hakuwa yeye anamwacha anakula katika vijidudu vya ardhi. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Wa fil muqabal fa inna Allaha azza wa jalla adkhala rajulan aljannata bisababi rahmatihi bikalbin wajadahu yalhathu min al'atash farawa kabidahu. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا رأى كلبا يأكل الثرى من العطش فأخذ الرجل خفه وجعل يغرف له به حتى أرواه فشكر الله له فأدخله الجنة. متفق عليه. Na katika mkabala wa hayo kwamba Mwenyezi Mungu ametakata na ametukuka, alimwingiza mtu peponi kwa sababu ya kumhurumia mbwa. Alimkuta anatoa ulimi kwa sababu ya kiu, basi akaliondoshea kiu ini lake. Kutoka kwa Abu Huraira mwenye radhi Mwenyezi Mungu yeye, kutoka kwa Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, anasema kwamba mtu mmoja alimwona mbwa anakula udongo uliotota kutokana na kiu. Basi akachukua yule mtu kiatu chake akaingilia anamchotea maji mbwa yule mpaka akamwondosha kiu. Basi kwa sababu hiyo akamlipa yeye Mwenyezi Mungu akamuingiza peponi. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Hadha huwa salamu fil Islam, salamun ma'a an-nafsi, salamun ma'a al-akhar, salamun ma'a al-mujtama'i, salamun ma'a al-hayawani, salamun ma'a al-jamadi, salamun ma'a al-kauni kullihi. Wa huwa ma yaj'aluna nu'akkidu bi iman anna dinana huwa dinu salam, wa anna falsafata as-salam hiya al-falsafatu al-asliyatu ar-rasikhatu fil Islam. Hiyo ndiyo amani katika Uislamu, amani pamoja na nafsi, amani pamoja na watu wengine, amani pamoja na jamii, amani pamoja na wanyama, amani pamoja na vitu vigumu, amani pamoja na ulimwengu wote. Na hayo ndiyo ambayo yanatufanya sisi tunakokoteza na kutilia msisitizo kwamba dini yetu ndiyo dini ya amani, na kwamba falsafa ya amani hiyo ndiyo falsafa ya asili yenye kuthibiti kwenye Uislamu. Assalamu ala man ittabaa alhuda wa hadha assalamu alaykum wal afu minkum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa tutapata kiburudisho cha kasida ambayo imetungwa na mwanafunzi ambaye alifanikiwa kusomea hapa makao makuu, lakini kwa hivi sasa ana mwendelezo wake wa masomo pale nchini Masri, lakini leo tunaye, baadaye mtamuona. Na yeye ametokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kata ya Mafisa, na maneno yake anasema: qad zarana Eidul Ula bimaarifin fakhrun lana ahlan bikum ahbabana fi majlisin rawdhil jila.
Lete kasida hiyo.
Ahlan bikum ahbabana, ahlan bikum ahbabana, fi majlisi rawdhil jina, fi majlisi rawdhil jina. Qad zarana
Eidul Ula bimaarifi fakhrun lana, qad zarana Eidul Ula bimaarifi fakhrun lana, ahlan bikum ahbabana, ahlan bikum ahbabana, fi majlisi rawdhil jina, fi majlisi rawdhil jina.
أكرم نهى متعل فالعلم من خير المنى، الجهل عار قادح فتعلموا دحزوا الثنا، مفتي زبير سماحة وهو الغمام مولى العزيز سلامة جافي الحسود ومن خنا. أهلا بكم أحبابنا، أهلا بكم أحبابنا في مجلس روض الجنان، في مجلس روض الجنان.
قد زارنا عيد العلا بمعارف فخر لنا. قد زارنا عيد العلا بمعارف فخر لنا.
أهلا بكم
أحبابنا، أهلا بكم أحبابنا في مجلس روض الجنان، في مجلس روض الجنان.
مفتي زبير سماحة وهو الغمام مغيثنا، مولى العزيز سلامة جافي الحسود ومن خنا. ثم صلاة كذا السلام على الهدى نور الجنى والآل مع أصحابه جمعوا تقى تركوا دنا. أهلا بكم أحبابنا، أهلا بكم أحبابنا في مجلس روض الجنان، في مجلس روض الجنان.
قد زارنا عيد العلا بمعارف فخر لنا. قد زارنا عيد العلا بمعارف فخر لنا. أهلا بكم أحبابنا، أهلا بكم أحبابنا في مجلس روض الجنان، في مجلس روض الجنان.
Mashaallah. Naam, nimuite kwenu mtu wa mwisho na mwanafunzi wa hapa hapa makao makuu aitwaye Juma Mwela Maulidi, naye ni kutokea katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika, kata ya Ikola. Karibu Juma Mwela Maulidi.
Mlete huyo Juma Mwela huyo.
Ndio huyo hapo sasa.
Mkuraishi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Hasilul kalami ba'da falsafati silmi. Alhukmu fil islami qa'imun ala mura'ati masalihin nas, fahaythu takunu almaslahatu fathammata shar'i Allahi azza wa jalla, fakullu ma yuhaqqiqu al-amna wal amana wal istiqrara wa yu'malu ala imarati al-kawni wa sa'adati al-bashar yuttafiqu wa maqasid al-adyan, wa kullu ma yuaddi ila adh-dhulmi aw al-fasadi aw at-takhallufi la alaqata lahu bil adyan, bal innahu mutanaqidun kull at-tanaqudi ma'a sahih al-adyan wa maqasidiha as-samiya. Pato la maneno baada ya falsafa ya amani. Hukumu katika Uislamu ni yenye kusimama juu ya kuchunga maslahi ya watu. Basi popote yatakapokuwepo maslahi, hapo ndipo ilipo sheria ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Basi kila jambo ambalo linahakikisha usalama na amani na kuthibiti kwa mambo na utumiwa juu ya kuimarisha ulimwengu na wema wa kibinadamu, basi jambo hilo huwafikiwa na ndiyo makusudiwa ya dini. Na kila jambo ambalo linapelekea kwenye kudhulumu, kufanya uharibifu na kutokuelewana, basi jambo hilo halina mfungamano kabisa na dini, bali jambo hilo lenye kupingana kote pamoja na usahihi wa dini na makusudiwa yake matukufu. Ala anna al-islama lam yada' qaliban jamidan samitan muhaddidan linidhami al-hukm la yumkinu al-khuruj anhu wa innama wada'a asasan wa ma'ayira mata tahaqqaqat kana al-hukmu rashida yuqirruhu al-islam wa mata ikhtallat asaba al-hukm min al-khalal wal-idtirabi bimiqdari ikhtilaliha. Juu ya kwamba Uislamu haukuweka gamba gumu ambalo haliwezi kuvunja na mfumo wa kiserikali, mfumo ambao hauwezi kutoka kwenye mfumo huo, bali Uislamu umeweka misingi na vipimo. Wakati wowote itakapothibiti misingi hiyo na vipimo hivyo, inakuwa hukumu ni ongofu inayokiri Uislamu, na wakati wowote itakapoteteleka na kutingishika kwa kiasi cha mpasuko wake. Wayuakidu ahlul ilmi wara'yi walfikri anna Allah azza wa jalla yansuru ad-dawlata al-adilata wa in kanat kafira wala yansuru ad-dawlata adh-dhalima wa in kanat mu'mina wa anna ad-duwala qad tadumu ma'a adh-dhulmi wa anna ad-duwala qad tadumu ma'a al-'adli wal-kufri wala tadumu ma'a adh-dhulmi wal-islam li'annahu law kana hunaka islamun haqiqiyyu lama kana hunaka dhulmun wala jawrun. Na wanakokoteza watu wa elimu, watu wa rai na watu wa fikra kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anainusuru dola yenye kufanya uadilifu, ijapokuwa dola hiyo ni ya kikafiri, na wala hainusuru dola yenye kufanya dhulma, ijapokuwa dola hiyo ni ya waumini. Na hakika dola huwa ikadumu pamoja na uadilifu na ukafiri, na wala haidumu dola pamoja na dhulma na Uislamu. Na hakika si mengineyo, lau kungepatikana huko Uislamu wa sawa sawa, kusingepatikana mahali hapo dhulma wala ujeuri. Annahu la ta'aruda baina an-naqli wal aqli, wa na'ni bidhalika annahu la ta'aruda baina an-nass ath-thabit as-sarih wal aqli al-mufakkir ar-rashid. فالإسلام دين الفطرة، وحيث تكون المصلحة فثمة شرع الله عز وجل ما لم يحل ذلك حراما أو يحرم حلالا. Na hakika si mengineyo, hapana kupingana kati ya nakla na akili. Tunakusudia kwa kusema huko hapana kupingana kati ya msemo wenye kuthibiti uliokuwa waziwazi na akili ya mwenye kufikiri mwongofu. Basi Uislamu ni dini ya kimaumbile, popote atakapokuwepo maslahi, hapo ndipo ilipo sheria ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Muda wa kutohalalisha haramu au kuharamisha halali. Wayakfi an nashira ila tilka alayati ad-da'iyati ila at-ta'ammuli wat-tadabburi wat-tafakkur wan-nadhari wastikhdami al-aql, kaqawlihi ta'ala wama yaqiluha illa al-alimun, Al-Ankabuta 43 aya. Wa qawlihi subhanahu laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, Yusufa 111 aya. Wa qawlihi subhanahu qul siru fil ardi thumma ndhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, Al-An'ama 11. Na kunatosha kuashiria kwenye aya hizo zenye kulingania kwenye kuzingatia na kutizama na kuitumia akili, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, hawayafahamu hayo isipokuwa wajuzi. Isome Surat Ankabut aya ya 43. Na anasema tena Mwenyezi Mungu katika sura nyingine, hakika alipatikana katika maskani yao mazingatio kwa wale wenye akili. Isome Surat Yusuf aya ya 111. Na anasema tena Mwenyezi Mungu katika sura nyingine, sema ewe Muhammad, nendeni katika nchi kisha mtizame vipi ulikuwa mwisho wale waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu. Isome Surat An'am aya ya 11. Falislamu yad'una ila al-akhdhi bi aqsa asbab al-ilm wa yahuthuna alayhi wa ya'muruna bihi wa yanhana 'an at-takhabbut fi dhulumat al-jahli wat-takhallufi. وقد جعل نبينا صلى الله عليه وسلم فداء أسرى بدر يجيدون القراءة والكتابة أن يعلم كل واحد منهم 10 من صبيان المدينة القراءة والكتابة. ففيه إشارة واضحة إلى الاهتمام البالغ بالعلم وإعلاء شأنه وهيمته. Basi Uislamu unatulingania sisi kwenye kushikamana na mwisho wa sababu za elimu, na kutulingania sisi kwenye hiyo elimu na kutuamrisha kwenye hiyo elimu. Na hakika amejalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukombozi wa mateka vya vita vya Badri kwa kila teka ambaye anaweza kusoma na kuandika, amfundishe kila teka mmoja watoto 10 katika watoto wa mji wa Madina kusoma na kuandika. Basi pana katika kisa hiki ishara iliyokuwa wazi kwenye kulingania mno suala la elimu na kuliweka wazi jambo lake na thamani yake. Annahu la ta'aruda baina ad-dini wad-dawla, fad-dawlatu ar-rashida hiya simamu amanin lit-tadayyun ar-rashid, wal-alaqatu baina ad-dini wad-dawla laysat alaqata ada'in wa lan takun. أن تدينا رشيدا صحيحا واعيا وسطيا يسهم بقوة في بناء واستقرار دولة عصرية ديمقراطية حديثة تقوم على أسس وطنية راسخة وكاملة. أن دولة الرشيدة لا يمكن أن تصطدم بالفطرة الإنسانية التي تبحث عن الإيمان الرشيد الصحيح. Na hakika si mengineyo, hapana kupingana kati ya dini na serikali. Basi serikali yenye busara ni yenye kulinda amani ya nchi kwa kuifuata dini tukufu. Na mahusiano yaliyopo kati ya dini na serikali hayakuwa ni mahusiano ya kiuadui na hayatakuwa ya kiuadui. Basi kuifuata dini tukufu kwa ufahamu kwa wastani kunachangia sana kwenye kuijenga nchi na kuleta utulivu wa dola ya kisasa kwa kuifuata demokrasia inayosimamia misingi ya kitaifa yenye kuthibiti iliyokuwa kamili. Na hakika serikali yenye busara haiwezi kugongana na asili ya kibinadamu ambayo inatafuta imani sahihi yenye mantiki. Wal amnu kasiha, fakama anna siha tajun ala ruusil asihai la ya'lam qadrahu illa man faqada sihhatahu au janiban minha. Fa inna amna al-insani fi watanihi ala nafsihi wa malihi wa irdihi tajun ala ruusil wataniyin ash-shurafai la yastashiru 'azamatahu illa man ibtulu bil khawfi wat tasharrudi.
Dakhila awtanihim au kharijaha. Fala hayata haqiqiyati bila watani wala watana bila amni. Nas'alu Allah as-salama wa an yahfadha lana amnana wa awtanana wa a'radana wa dima'ana wa amwalana. Basi matumizi sahihi ya akili, amani ni kama uzima, kama ambavyo uzima ni taji juu ya vichwa vya wananchi waliokuwa wazima. Hatambui thamani ya uzima isipokuwa ambaye ameokosa uzima wake au sehemu katika uzima wake. Basi hakika amani ya mwanadamu juu ya nafsi yake, mali yake na heshima yake ni taji juu ya vichwa vya wananchi watukufu. Hatambui thamani ya amani isipokuwa ambaye ameondwa na kufukuzwa ndani ya nchi yake na nje ya nchi yake. Basi hapana maisha ya uhakika pasi na amani, basi hapana maisha ya uhakika pasi na nchi, wala nchi pasi na amani. Tunamwomba sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhie salama yetu, amani yetu, nchi yetu, heshima zetu na mali zetu. Assalamu ala man ittaba al-huda.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasida inayosema Fabnu Zubairi lilmakarimi manhajun wa biilmihi tahya alqulub wa tu'maru mufti albiladi wa shamsuha alwadha'u idh tahdi alkhalaiqa wad-duja yatakaddaru. Mtungaji wake sitamsema mimi, atamsema mudir, na maiki hii namkabidhi.
Mtungaji wa kasida hiyo ni mwenyekiti wa BAKWATA Taifa, Sheikh Hamisi Saidi Mataka, na aliitunga kasida hiyo akiwa Madina alipokuwa safari ya haji. Alipofika haji, yaliyomtokea siyajui, labda atasema mwenyewe akipewa nafasi, lakini akatunga akanitumia. Kwa hiyo ni kasida iliyotungwa na mwenyekiti wa Baraza Kuu BAKWATA, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA.
Tuletee kasida kutoka kwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu.
مفتي البلاد وشمسها الوضاء، مفتي البلاد وشمسها الوضاء، تهدي الخلائق تهدي الخلائق والدجى يتكدر، فابن زبير
ابن زبير للمكارم منهج وبعلمه بعلمه تحيا القلوب وتؤمر. فابن زبير ابن زبير للمكارم منهج وبعلمه بعلمه تحيا القلوب وتؤمر.
مفتي البلاد وشمسها الوضاء،
مفتي البلاد وشمسها الوضاء، تهدي الخلائق تهدي الخلائق والدجى يتكدر.
ونهدى العلوم على الأئمات والحجا، فغدا بهم في فضل قا يفخر من شيخه علي تلقى نوره، وكذا حميد بالمعالي يؤتر، فتلسلسلت أنوار علم الرسيخ حتى غدا في المسلمين يقدر. مفتي البلاد وشمسها الوضاء، مفتي البلاد وشمسها الوضاء، تهدي الخلائق تهدي الخلائق والدجى يتكدر.
فابن زبير
ابن زبير للمكارم منهج
وشمسها الوضاء تهدي الخلائق، تهدي الخلائق والدجى يتكدر.
ورفع المجالس وارتقى بشؤونها، وبناؤه في كل مدن يذكر، وأقام للإدارة الرشد الذي بثماره بين الأنام يبشر، ومضى بمشروعات خير النافع، فغدت معالمها ترى وتذكر. مفتي البلاد وشمسها الوضاء، مفتي البلاد وشمسها الوضاء، تهدي الخلائق، تهدي الخلائق والدجى يتكدر.
فابن الزبير، ابن الزبير للمكارم منهاج، وبعلمه
بعلمه تحيا القلوب وتعمر. فابن الزبير، ابن الزبير للمكارم منهاج، وبعلمه، بعلمه تحيا القلوب وتعمر.
مفتي البلاد وشمسها الوضاء، مفتي البلاد وشمسها الوضاء، تهدي الخلائق، تهدي الخلائق والدجى يتكدر.
Azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri, azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri, mengi yaliyo mazuri.
Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi, twakuomba ya jalia, zidisha yake fikiri. Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi, twakuomba ya jalia, zidisha yake fikiri. Azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri,
azidi kutuletea
mengi yaliyo mazuri, mengi yaliyo mazuri.
Allah, Korogwe ametokea, nasabu yake mahiri, mazazi yake ni jua, mwangaza umedhihiri, dunia ya mtambua, kwa zake nyingi athari, yeye kwetu ni hadia, katupatia kahari, mwenendo wake sawia, baraka zimeshamiri, azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri, azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri,
mengi yaliyo mazuri. Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi, twakuomba ya jalia, zidisha yake fikiri. Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi, twakuomba ya jalia, zidisha yake fikiri. Azidi
Likajitolea, umoja uwe kathiri, njia moja kupitia, ndo kubwa yake fahari, kuyacha mazoea ni ngao yake hodari, ongeza kujitambua, kubadilika dhahiri, azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri, azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri, mengi yaliyo mazuri.
Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi, twakuomba ya jalia, zidisha yake fikiri. Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi, twakuomba ya jalia, zidisha yake fikiri. Azidi kutuletea
mengi yaliyo
mazuri, azidi kutuletea mengi yaliyo mazuri, mengi yaliyo mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka hapo tumemaliza kipande cha maonyesho. Niwashukuru wote ambao mmevumilia kuyasikiliza mpaka mwisho, hususan kaka zangu hapa, watu wa protoko, maana kuna protoko nyingi na mipango mingi, lakini niwashukuru kwa safari hii mmewatunza watoto waliofanya kazi ya maonyesho. Asanteni sana, tukutane mwaka ujao.